Salumu, uliiona ile kasi ya Young Africans?
Kasi imeiona, lakini hairidhishi. Tumezoea kuiona Yanga ya kukaba hali hatari sana. Yaani Yanga inapopoteza mpira kwenda kuupora mpira ni kama nyuki. Umeelewa? Watu watatu waende na kuface kufuata kuchukua mpira. Umeelewa? Lakini Yanga sijaiona ile mpira ambayo tumeizoea. Unakuta Yanga anapoteza mpira mtu, watu wanakimbilia nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo tunaruhusu mashambulizi kwa adui kuja kutushambulia. Ndio tunakimbia na ukaba wote nyuma. Wakati mtu tumkabie mtu akiwa juu kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo tunajikuta kwamba mpira tushapoteza, hatuwezi hatupate, tunauacha mpira upotee, amiliki adui. Kitu ambacho ni hatari sana ukutana na timu ambayo inafanya mashambulizi makubwa, ina viungo wakali na wachezaji wana spidi. Inakuwa hatari sana kwa eneo lenu inakuwa. Kwa hiyo mimi binafsi nahisi kwamba eneo la physical, eneo la mwalimu wa viungo, mwalimu wa kazi bado hatoshi. Naona kwa maeneo wachezaji aidha wanapata mazoezi mazito sana kiasi kwamba wanakuwa wazito hawawezi kufanya chochote, au mazoezi wanayopewa hafifu.
Kwenye hayo mawili mojawapo.
Najaribu kuangalia Pacome wa msimu uliopita wepesi wake na Pacome huyu amekuwa mzito sana. Umeona vizuri? Najaribu kuangalia Maxi ambaye nilikuwa nimemzoea kumuona Maxi ana uwanja mzima. Umeelewa? Mapafu ya mbwa unayaona? Simuoni Maxi yule. Umeelewa? Najaribu kuangalia mwenendo wa timu kutoka nyuma kwenda mbele. Sioni kama na kasi ile. Kwamba tukitaka kuataki kwenda sasa tunafanya inakuwa ngumu mno. Kwa hiyo naona pale kuna shida kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi pale eneo lile lifanywe kazi. Sioni kama timu ina perform vizuri, na kama tutaenda hivi ndio tukapata shida mbele ya safari.
Kwa faida tu Salumu, eneo la fitness la utimamu wa mwili lina faida gani ndani ya kiwanja kwenye dakika zile 90?
Kwanza ndio faida nzuri sana, ndio faida muhimu, ndio kitengo muhimu sana kwa timu. Eneo la fitness ndio linamfanya mchezaji kwanza umakini wake, kujua nini anataka na ile accurate ya kufanya maamuzi kwa haraka zaidi kutokana na eneo hili la fitness. Fitness haiko vizuri. Umeelewa? Ndio maana nimesema huyu mwalimu wa fitness aidha anafanya mazoezi mazito sana au mepesi sana kiasi kwamba wachezaji wanakuwa hawakopi. Wanashindwa kutengeneza Yanga ile yenye asili. Tuna muda mwingi sana kutengeneza. Labda muda mwingi wanakuwa wanapoteana wenyewe. Lakini fitness haipo. Fitness wachezaji wanaanguka ovyo, wachezaji speed ya kwenda mbele hakuna kabisa, speed ya kukaba hakuna. Sasa nashinda, najaribu kujiuliza kwamba mwalimu ndo anataka hiyo mpira wa hivyo twende slow au wachezaji wameshachoka. Labda tujiulize kitu hicho. Tunahitaji Yanga yenye kasi. Unakwenda kukutana na majiant wa mpira kina Al Ahly, sawa? Watu ambao wana speed, wakijua wanakuja kwako, wanakuja kwa hali hatari. Usimwachie mtu akapata nafasi ya kupiga pasi, asipate nafasi ile. Mpira umepotea, tunaweza kuataka vipi kuchukua mpira ule? Ndio nafasi ambayo tunaweza kufanya kazi. Lakini kama unamwachia unarudi nyuma, tunaweza kutengeneza balaa kubwa katika mashindano ya kimataifa. Tunakwenda kufanya balaa kubwa sana kimataifa. Naomba mwalimu, benchi la ufundi, ili jambo liangalie sana. Tumeweza kupata matokeo jana goli 4, lakini goli 4 ambazo mimi binafsi hazikunifurahisha. Kitendo cha kuwaachia mpaka wale wanapata goli moja kipindi cha kwanza, alafu kama tunalizika fulani, hapana. Tuonyeshe ukubwa hivi timu ndogo ndogo, tuonyeshe tofauti, gap yetu iwepo. Kwamba hii ni Yanga na huyu ni KMC. Gap iwepo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Umeelewa? Usime nafasi akacheza akasema na mimi nilipiga shoot. Nafasi kama mpata watu KMC. Mpata nafasi, wameshindwa kutumia wenyewe tu. Umeelewa? Kwa maana yake eneo letu la ulinzi halikuwa salama, haliko vizuri. Lakini yote hii ni kwa sababu fitness naona haiko vizuri kwa wachezaji mmoja mmoja, hata klabu nzima au timu nzima naona kama haiko sawa sawa. Tuongeze au tupunguze vile ambavyo tunaona vinasumbua wachezaji wanashindwa. Kikubwa tupate speed. Ukishafika eneo lako, unakwenda eneo la adui, lazima speed iongezeke. Tumekuwa hatuna speed. Tunacheza tu mpira mwingi unapotea hapo hapo, mwisho tunanyang'anyika hapo hapo. Tunajikuta nafasi moja tunaungana sasa wawili tunagongana hapo hapo. Umeelewa? Nafasi mpira mmoja tumekutana watu wawili hapo hapo. Kwa nini tukutana watu wawili? Maana yake tunakwenda bila mipangilio. Hatumani kazi, tutumane kazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba walimu wakaangalia jambo, benchi la ufundi wakaangalia eneo la fitness, eneo la speed, eneo la kama kuna swala la kufanya counseling, wakafanya counseling. Dube ndugu yangu tunamtegemea sana kwenye mashindano ya kimataifa. Yeye ameaminiwa msimu karibu mzima sasa hivi na nusu karibu anakwenda. Lakini bado ameshindwa kutetea namba yake. Ameshindwa kugombania namba yake. Huwezi kupata namba kama kila siku unapata nafasi. Usitetee, tusitetee kitu kibovu. Umeelewa vizuri? Kama tunaona kuna mchezaji mwingine tukaaminishwa, Huyu Dube tulia, asubiri kwanza.
Nasema kwamba Dube hatupi magoli lakini anatupa vitu vingine kama
Nasema hivi, hakuna vitu vingine zaidi ya magoli. Mchezaji mzuri, striker mzuri anayekupa matokeo, anakupa magoli. Sawa? Kama striker anakaba, kazi yake sio kukaba. Striker kazi yake kufunga. Tunahitaji akafunge. Kama kuna mtu mwingine tunaona Dube anahitaji kupumzika, apumzike. Tuaminishwe na mchezaji mwingine. Kama ni Boyeli, tumpe nafasi Boyeli, tupeke nguvu zetu kwa Boyeli, akatupe. Kwa maana anatuonesha anacho kitu. Hajapata nafasi tu ya kuaminiwa. Umeelewa? Apewe nafasi Boyeli kama kweli tunataka Dube awepo, aingie acheze mpira. Kama kuna matatizo wakae chini wazungumze naye. Ila kwa muda huu tunapokwenda kwenda kuhitaji matokeo, tupelekewe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kama ni Boyeli, tumwaminishe Boyeli, ajue Boyeli ndio tegemeo letu, akatupe matokeo. Basi.
huku striker mweusi amewaka, lakini huku Andy Boyeli Tembo amewaka kwa kubariki goli mbili Young Africans. Kwa upande wao wachezaji wawili ambao unawaona kwenye vilabu viwili tofauti, wewe unawatazama vipi kuelekea kwenye ushindani wa ufungaji bora katika msimu huu?
Bado mapema mno. Bado mapema mno kuzungumzia habari ya ufungaji bora, lakini ni performance nzuri. Performance nzuri, kila mtu akapiganie, akaonyeshe uwezo wake. Ndio kwanza ligi imeanza, msimu unaanza. Kila mtu anahitaji kutetea taji lake, kila mtu anahitaji kutetea uwezo wake. Kwa hiyo aonyeshe uwezo, tutajaji mwisho ukifika wakati tutazungumzia ubora wao. Ila kwa muda huu kila mtu apambane kwa sababu ni bado asubuhi kabisa. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kushinda. Sasa hivi tunahitaji kushinda. Tutashinda vipi? Ni lazima tuwe mikakati maalum. Speed, accuracy pass na kutumia nafasi. Hiyo ndio tunahitaji kufanyika.
Vipi kwa Andy Boyeli hizi goli mbili, anatosha kuaminiwa?
Ndio maana nimesema hivi, Dube tumekuwa naye muda mrefu sana. Katika nafasi 7 hata moja apate wakati mwingine. Sawa? Katika nafasi mbili ndio kabisa hamna kitu, kama 7 anakosa. Tuaminishwe na mtu mwingine. Ombi langu lakini tuaminishwe na mtu mwingine ili Dube naye apate kujifunza. Kwani Dube kaa benchi mechi mbili kuna shida gani? Si mali ya Yanga? Wangapi wanakaa benchi, wako benchi? Kina Nkana wako nje, kina Shwabo wako nje, akina watu wako nje wako. Si shida. Tumwaminishe Boyeli kwanza aone tumemchukua Boyeli kutoka kule kwao, mfungaji mzuri. Sawa? Kama tunaamini mfungaji mzuri, kwa hiyo tupe nafasi huku. Hebu tumpe na nafasi nao. Wote wachezaji kigeni wote. Kaa benchi wewe, mpe nafasi ya mechi moja. Tuone amalize dakika 90. Mechi mitatu mpe tuone. Sio si bado asubuhi. Tuone matokeo. Kwa hiyo wote sababu ni wa kwetu wote, tuwajengee wote, kuamini wote.
Unamaanisha sasa hivi Young Africans inaenda kujaribisha silaha zake?
Sio kujaribisha, kuzitumia. Mimi situmii neno kujaribisha. Natumia neno kuzitumia kwa sababu tumewasajili kuwatumia, basi tukawatumie. Sio kujaribu. Kujaribu ni uwanja mazoezi. Ila kuwatumia kwenye eneo la kazi. Kwa mimi shida yangu wakatumike. Boyeli sasa akatumike. Tuone uwezo wake. Yale magoli aliyofunga alipokuwa huko kwao. Sawa, nchi nyingine. Hapa kweli anatupatia? Hawezi kutupatia kama hatumpi nafasi, hatumpi chance ya kutosha. Huyu ambaye tumemwamini, tumempa chance muda mrefu, tunaona bado anasuasua. Tutengeneze watu ambao watu watakwenda kuogopa. Leo Dube haogopwi. Leo Dube haogopwi na beki yote.
Ni tofauti na Mayele.
Tofauti na Mayele. Tofauti na Boyeli. Leo Boyeli angalia jana Boyeli kapiga goli mbele ya miguu ya watu. Kwa hiyo watu wanajenga hofu, huyu hatari. Kwa hiyo tumjengee kwa Boyeli, tumpe nafasi. Hata mechi mbili tatu tumpe moja kwa moja apige dakika 90. Mimi mawazo yangu ni hayo. Hakuna sababu yoyote ya kumwacha Boyeli. Twende namna hiyo. Ndio.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu. Kuna maoni kidogo, kuna ndugu zangu wako nje kidogo ya nchi. Walihitaji namba zangu za WhatsApp na wengine wako nyumbani hapa wanatafuta lakini wanakwama kwama. Namba zangu za WhatsApp ni 0714 87 36 56. Kikristo ni 0714 87 6 36 56. Yani 873656. Za nyumbani hapo kunipigia namba kawaida 0778 50 50 10, tutawasiliana zaidi zaidi. Lakini Yanga yetu mashabiki tunakwenda kimataifa. Ombi langu tukasimame. Tunaanzia mechi nyumbani, tumalize mechi nyumbani, tukaonyeshe ukubwa wetu. Mechi iko wapi? Amani. Tunakwenda Amani. Mechi Amani. Tukautumia uwanja wa Amani kuwaonyesha Watanzania hata Amani ni sehemu ya muungano. Amani ni sehemu ya muungano. Kwa hiyo uwanja unatufaa tukapate matokeo tukiwa Amani ambayo ni sehemu ya Tanzania. Asante sana.
Lakini kuna haja ya mabadiliko au pira lile lile la jana liendelee kuwepo?
Pia ibadilike. Ndio maana nimesema eneo la spidi, eneo la ukabaji likaongezeke. Mambo ya kutouch hatutaki. Tunataka matokeo. Huko tunapokwenda tunahitaji matokeo. Haukwenda matokeo kama unalegalega. Hatuhitaji, tunahitaji matokeo.
Matokeo ya spidi, mwalimu kaongeza uwezo, spidi. Sawa, tuna Malawi pale. Hebu ongezee mawazo yenu, tunataka spidi. Timu yenu yote iogope kwa spidi. Ukichukua mpira unakwenda kwa adui, adui aogope, arudi nyuma mwenyewe. Sasa wewe unanyang'anywa mpira urudi nyuma, unaenda kwa beki mwenyewe. Kazi gani sasa? Unaruhusu mashambulizi kwako? Tusiruhusu jambo hiyo. Hii tusiruhusu, tukatengeneze timu yenye kushambulia kwa nguvu, spidi kubwa na pasi ambazo ziko accurate. Ni hilo tu ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, siku nyingine tena.